Mhashamu Askofu Desderius Rwoma, Askofu wa Jimbo Katoliki la Bukoba, Mhashamu Askofu Methodius Kilaini, Askofu Msaidizi Jimbo la Bukoba, waheshimiwa mamonsinyori, wapendwa mapadre, wapendwa masista wa Kalala, wapendwa masista wote, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, Karumna na Kanyanyazi, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Wazo letu la leo, shukuru barabara ni ndefu. Shukuru barabara ni ndefu. Tumekuja hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Furaha ni nini bila shukrani? Na ni wapi palipo shukrani bila Mungu? Leo tunayo furaha iliyojaa shukrani kwa Mungu, ni furaha iliyojaa shukrani kwa wafadhili. Tuungana na masista wa Kalala kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naomba tumpigie Mwenyezi Mungu makofi makubwa. Shukuru, barabara ni ndefu. Nimeongeza maneno barabara ni ndefu, yana maana hii. Katika maisha, Mungu anapokupatia kitu sio mwisho. Barabara ni ndefu, mnakutana tena, ni Mungu yule yule. Kwa hiyo anapokupatia ukamshukuru, kabla ya kuomba mara ya pili unashukuru mara ya kwanza, maana barabara ni ndefu. Masista wametoka mbali, wako mbali, wanaenda mbali. Lakini na mtu mfadhili anapokusaidia, wakati mwingine wanaotusaidia ni wale wale, utakutana nayo tena, barabara ni ndefu. Nakumbuka nilipopadilishwa, kazi yangu ya kwanza ya kuongoza mafungo ambayo alinipatia Askofu Timanywa ilikuwa ni kashirika hili la Wakalala. Mara yangu ya kwanza kuendesha mafungo ilikuwa ni hapa hapa shirika la Wakalala, na nilikuwa sijajua namna ya kujitetea. Siku natoa mafundisho manne, kwa hiyo yalikuwa ni mafundisho 40, na kwa kweli walilipokea vizuri sana. Na baada ya hapo nilikuwa na kazi ya kutafsiri katiba na directory ya shirika la Bene Maria wa Kigoma. Baba Askofu akasema utafute sehemu yenye utulivu na kupatia siku 7. Nikarudi hapa kwenye shirika, nilikaa siku 10, walinikirimu vizuri. Siku 7 nikafanya hiyo kazi ya kutafsiri katiba. Sasa kupitia kwa Sister Anunciata nilipopata habari ya kuja kuongea na kuhubiri kupitia ujumbe wa Baba Askofu kupitia kwa Sister Anunciata, nilikubali haraka sana. Nikafikiria zile siku 17, nikajua maisha ni barabara ndefu, tunakutana tena. Leo baada ya miaka mingi sana tunakutana namna hiyo. Wasinge shukuru ningekuwa na wasiwasi, lakini shukuru, barabara ni ndefu. Tunawashukuruni sana kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutenga siku hii kuwashukuru wafadhili. Naomba tuwapigie makofi wa Kalala. Pointi yangu ya kwanza, kushukuru ni kupanua saizi ya Mungu. Kushukuru ni kupanua saizi ya Mungu. Bikira Maria aliimba wimbo wa Magnificat, ni utenzi wa shukrani. Alisema moyo wangu wamtukuza Bwana, lakini wimbo huo unaitwa Magnificat. Neno alilotumia kwa tafsiri sisisi ni magnificare, maana yake to magnify, kupanua. Ni kama alisema moyo wangu wampanua Bwana. Nilifikiri Mungu yuko hivi, kumbe Mungu yuko hivi. Kushukuru ni kupanua size. Siku moja nilikuwa pale mjini karibu na duka la vitabu la Ujirani Mwema, Kuna mama mmoja akaniita akasema, Father Kamugisha. Nikatazama nyuma, sema samahani Father, unikumbuki, mimi naitwa Esther, umenibariki kwenye mtandao kwa mahubiri yako. Akasema asante sana Father, naomba nikupatie hela ya soda. Sasa wakati anatafuta hiyo pesa kwenye pochi, bahati mbaya macho hayana pazia, na mimi nikachungulia, nikaona alikuwa na shilingi 2000 mbili zimejipanga na shilingi 10,000, lakini moyo ulipo nani, vidole vilipoenda kwenye 2,000 akasema ah, hii sio saizi ya Kamugisha. Baadaye nikaona anaupeleka kwenye sio saizi yako. Ina maana kuna saizi ya Mungu, na saizi ya Mungu ni sadaka tunayomtolea, na saizi ya Mungu ni misa ya shukrani. Naomba tumpigie Mungu makofi. Kushukuru ni kupanua saizi. Wakalala waliona hilo kanisa lao ni dogo mno, wakasema Mungu hivi alivyo, tupanue saizi. Walivyopanua kanisa ndivyo wanavyopanua hata shukrani, kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa, Mungu wetu ni saizi kubwa, na Mungu tunampatia makubwa kwa sababu yeye ni mkubwa. Ndio tumesikia katika Zaburi ya leo ya 138 mstari wa kwanza katika wimbo wa katikati, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi, nitakusujudia, nikikukabili hekalu lako takatifu. Sasa tuko ndani ya hekalu takatifu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunakutana naye mbele. Ndio maana nasema shukuru, barabara ni ndefu. Nyakati ngumu mtafute Mungu, nyakati za utulivu mwabudu Mungu, nyakati za maumivu mtumaini Mungu. Kila wakati mshukuru Mungu. Ni Mungu tu, ni Mungu tu. Haya yote aliyotendeka ni Mungu tu. Mtakatifu Teresa wa Avila aliyezaliwa mwaka 1515 na kuaga dunia mwaka 1582 alifanya mambo makubwa kwa rasilimali kidogo sana, hakuwa na kikubwa. Siku moja alitaka kujenga kituo cha watoto yatima, alikuwa na shilingi 3. Wakasema, Mama Teresa wa Avila, uache shilingi 3 hazitoshi. Aliwajibu hivi, kwa shilingi 3 Teresa hawezi kufanya lolote, lakini pamoja na Mungu na shilingi 3 hakuna ambacho Teresa hawezi kufanya. Wakalala wamekuwa na imani hiyo. Walipoanza kujenga hili kanisa mwaka 2006 hawakuwa na kikubwa, lakini wakasema kidogo tulicho nacho pamoja na Mwenyezi Mungu kanisa litajengwa. Makofi kwa Mwenyezi Mungu. Kushukuru ni sadaka, na kwa kawaida kitu kinavuta vitu. Ili Mwenyezi Mungu atujalie, kitu kinavuta vitu. Ndio maana tumesikia katika somo la kwanza kwamba watu hawapati, kuna shida katika maisha. Maana ndio amesema mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka. Shida ni nini? Ilikuwa haijajengwa hekalu la Mwenyezi Mungu. Shida ni nini? Watu walikuwa hawajaingia kwenye mambo ya Mungu. Ukiweka mikono yako kwenye mambo ya Mungu, Mungu anaweka mikono yako kwenye mambo yake. Ukimtolea Mwenyezi Mungu na Mungu anakutolea. Ukitatua matatizo ya watu, Mungu anatatua matatizo yako. Na ndiyo maana anasema hamjanijengea nyumba, mnachoweka mfukoni ni kama mfuko imetoboka. Nyie nijengee nyumba, tatua matatizo yangu na mimi nitatatua matatizo yenu. Ndio akamchagua Zerubabeli. Zerubabeli akasimamia ujenzi. Ningeomba niwashukuru kwa namna ya pekee wafadhili wote walioko hapa na wengine ambao wako hapa kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Mimi nawahakikishia kwa kutatua matatizo ya Wakalala, Mungu atatatua matatizo yenu. Kwa kujenga hili kanisa, Mungu atajenga mambo yenu. Naomba tuwapigie makofi wafadhili. Kwa kawaida tuna aina tatu za wafadhili, watoaji. Kuna watoaji ambao tunawaita jiwe. Pata kipande cha jiwe lazima ugonge.
Kuna wengine lazima ugonge kwa maneno, kwa methali, kwa nini, kwa hadithi. Lakini kuna wafadhili ambao tunawaita sponge. Ukiwa na maji kwenye sponge, ukitaka kuyatoa unaminya kidogo. Lakini kuna wafadhili ambao tunawaita sega. Sega la nyuki, unapogusa tu asali inatoka, unagusa tu asali inatoka. Wafadhili walioko hapa mimi nawaita sega, yaani unagusa tu mambo yanaenda. Tuwapigie makofi makubwa. Wahaya wana methali inasema atana gataronda, asiyepoteza haokoti. Naomba turudie, atana gataronda, atana gataronda, ataronda, atanaga, ataronda. Sasa asiyepoteza haokoti. Nyie mmepoteza hapa, mimi nawahakikishia mtaokota baraka, mtaokota nehema, mtaokota faraja, mtaokota fanaka, mtaokota heri. Atana gataronda. Alikuwa nyumbani kwake, akaja kijana mmoja anakimbia, anafanya mazoezi, akasema, mama, naomba maji. Mama akamwambia maji yameisha, watoto wameenda mtoni kuteka maji. Akasema lakini tuna maziwa. Akasema na hiyo itanisaidia. Akampatia gilasi kubwa ya maziwa, jagi kubwa la maziwa, akanywa akashukuru. Ikapita miaka na miaka, mama huyu akaugua. Akiwa hospitalini, bili ilikuwa ni kubwa sana. Mama akawa anatetemeka, nitalipaje? Lakini kuna mtu aliyechukua hiyo bili akalipa, alafu chini akaandika imelipwa kwa glasi ya maziwa. Yule kijana baadaye alikuja kuwa daktari, na alipomwona huyu mama alikuwa anamshughulikia, akajua jinsi alivyo maskini, hii bili ni kubwa, hatalipa. Ilipita miaka mingi, akasema hii bili yote imelipwa kwa glasi ya maziwa, akamkumbusha mama. Ndio maana nasema shukuru, barabara ni ndefu. Shukuru, barabara ni ndefu. Wamekuja kukutana baadaye. Kushukuru ni kujipenda, kushukuru ni kujitendea mema. Hawa wakalala wanaposhukuru wanajipenda, wanajitendea mema, maana barabara bado ni ndefu. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura 11 mstari wa kwanza hadi wa 11, palikuwepo kijana anaitwa Yefta. Huyo alizaliwa na Mgileadi, lakini pembeni kidogo. Alipomleta kwenye familia hawakumkubali, baadaye wakamfukuza. Akaenda akakaa kwenye sehemu inaita Tobu. Baadaye wa Moabite, wa Moabu walipokuwa na vita na wana wa Israeli, wakaenda kumtafuta Yefta awasaidie. Akasema mbona mlinifukuza? Wakasema tunakuhitaji uongoze shughuli za kukomboa watu wako. Nachokisema, shukuru, barabara ni ndefu. Au wafadhili kuna siku nyingine watarudi kusaidia. Kushukuru ni kumsifu Mungu. Juzi juzi kuna baba mmoja ana miaka 78 kule Ulaya, alipopewa bili ya oxygen alikuwa na shida ya kupumua na akapona. Alipopewa bili ya oxygen ilikuwa ni kubwa sana, akalia machozi. Akasema miaka 78 nimekuwa nikivuta oxygen, sijapata bili ya namna hii kutoka kwa Mwenyezi Mungu na sijawahi kumshukuru. Leo nimekuwa na matatizo kidogo ya oxygen, bili niliyoipata ni kubwa. Kwa hiyo Mungu anatupatia mambo mengi, lazima tumsifu, lazima tumshukuru. Kushukuru ni mategemeo, ni expectation. Baada ya kanisa hili lote kujengwa, Mungu alichokuwa anategemea ni shukrani. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo alipowatibu wakoma 10, expectation yake, mategemeo yake, matarajio yake ilikuwa ni shukrani. Ndio maana akauliza wengine wale 9 wako wapi? Amekuja mmoja kushukuru. Kwa hiyo kushukuru ni expectation. Hii inanikumbusha mtoto mmoja aliyokuta pochi ya mama mmoja, baadaye akacheki ndani akakuta shilingi 10,000. Akakimbia kwenda kwenye kioski kuchenji hiyo hela, wakampatia noti za shilingi 1000 moja. Baadaye akakimbia kumwelekea yule mama aliyepoteza pochi, akasema, mama, umedondosha pochi. Mama alipoicheki simu ni yake, kitambaa ni chake. Mama akasema ni pochi yangu, lakini nashangaa Nilikuwa na shilingi 10,000 zimeshikana, lakini naona change, imekuwaje? Akasema, mama nisamee, ni mimi nimebadilisha. Niliwahi kuokota pochi ya mama mmoja kama wewe, alitaka kunipatia zawadi, akuwa na change, ndio maana nimeona ni change ili unipe zawadi. Mtoto alikuwa na mategemeo, mtoto alikuwa na matarajio, mtoto alikuwa na expectation. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu ana mategemeo, Mwenyezi Mungu ana expectation. Kushukuru ni kuthamini. Ina maana hii kazi iliyofanyika ili kanisa wanaliinga wamegea kidogo kilicho katika kanisa hili. Kanisa hili kwanza, kuna madhabahu hapa. Katika madhabahu hii kuna masalia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Sisi Wakatoliki tunatumia masalia ya watakatifu, na hili ni swala la Biblia. Tunasoma kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 13 mstari wa 20 hadi wa 21. Tunasoma hivi: Elisha akafa. Wana wa Israeli walipokuwa katika vita, wanamzika mtu, wakaona maadui, wakachukua ile maiti wakaitupa kwenye kaburi la Elisha. Yule maiti, ile maiti ikafufuka. Ilipogusa mifupa ya Elisha, yule mtu akafufuka. Na tangia hapo kanisa Katoliki limekuwa na utaratibu, mambo yote matakatifu ya watakatifu ukiyagusa yana baraka, ukiyagusa yana neema, ukiyagusa yana heri. Ndiyo maana hapa wameweka masalia ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Kuthamini, kushukuru ni kuthamini. Kuna mtu mmoja alimtuma mtoto wake, akaenda akasema, peleka ya madini wapelekee watu mbalimbali, atakaye kuuliza shilingi ngapi usiseme neno lolote, fanya hivi. Sasa katoto kakamuona mkulima, sema nina madini. Sema madini shilingi ngapi? Akasema hivi, 20,000 nitakupatia. Akarudi akamwambia baba yake, akamwendea mfanyabiashara wa kahawa, akasema nina madini. Mfanyabiashara shilingi ngapi? Akasema hivi, bila kusema neno, sema 200,000 nitakupatia. Sasa baba akasema nenda kwa mfanyabiashara wa madini. Alipoenda kwa mfanyabiashara wa madini akasema, una nini wewe mtoto? Kitu gani hiki? Umepata wapi? Shilingi ngapi? Katoto hivi, milioni 200 nitakupatia. Huyu anasema 20,000, huyu anasema 200,000, huyu anasema milioni 200. Ni kuthamini, sense of value. Hawa masista wanathamini, wana sense of value. Naomba tuwapigie makofi makubwa. Maliza, tujifunze jambo kubwa kuhusu kanisa. Unaingiaje? Unakaaje? Unatokaje? Naomba turudie, unaingiaje? Unakaaje? Unatokaje? Kanisa, tunapofanya ufunguzi wa hili kanisa, tujiulize, tunapoingia kwenye kanisa tunaingiaje? Tunakaaje? Tunatokaje? Unaingiaje? Unapokuwa kwenye lango la kanisa hapa, panakuwepo na maji ya kuchovya, na hayo tunaikuta katika kitabu cha Ezekieli sura ya 47 mstari wa kwanza. Yule mtu akanirudisha kwenye kiingilio cha hekalu, huko maji yalikuwa yakitoka chini ya kizingiti cha hekalu. Kwa hiyo tunachovya. Ni kwa vile kwa sababu ya COVID-19 na corona hiyo hicho hatuchovi siku hizi, lakini unapoingia unachovya na unaingia kwa shukrani. Tunasoma Zaburi ya 100 mstari wa 4 inasema, ingieni malango yake kwa shukrani. Unapoingia kanisani unaingia kwa kushukuru. E Mungu, nakushukuru kwa baraka utakazonijalia. Hata kama hujajaliwa unaingia kwa kushukuru. Zaburi ya 100 mstari wa 4 inasema, ingieni malango yake kwa shukrani. Unaingia kwa kushukuru. Na Bwana wetu Yesu Kristo analipenda sana kanisa.
Na tunaposoma Yohana sura ya 2 mstari wa 17, upendo wangu kwa nyumba yako waniua. Ni wivu wa nyumba. Unaingia na kawivu wivu, wivu kiasi. Unaingia na upendo mkubwa. Lakini unakaaje? Mkao wa kanisani unakaaje? Ukishaingia au ingii kama unaingia sokoni. Ukishaingia au ingii kama unaingia uwanja wa mpira. Unaingia kwa heshima. Na sasa unakaaje? Mkao wako ni mkao wa upendo. Yeye ambaye alipigwa mijeredi alikuwa anajua kuzipiga. Yesu Kristu aliwafumua watu kutoka hekaluni waliokuwa wanafanya vitu vya kijinga kijinga, akupenda nonsense. Kwa hiyo akawatengeneza mjeredi akawafukuza. Alikuwa na hasira takatifu, hasira ya kuleta maadili. Yeye aliyepigwa mijeredi ni kwamba aliwasamehe tu, alikuwa anajua kuzipiga. Lakini tunakaa mkao wa kutoa, tunakaa mkao wa kutoa. Unapoingia kanisani tunatoa sadaka, tunatoa zaka. Kuna baba mmoja aliniambia akisema, Father Kamugisha, naomba uniombee hata 500,000 kwa mwezi. Nilikuwa natoa zaka na sadaka, sasa napata 1,000,000, sina moyo wa kutoa. Father Kamugisha niombee. Akasema nakuombea sasa hivi. Akasema tusali. Akasema yeye Mwenyezi Mungu, baba huyu umembariki ila hana moyo wa kutoa. Alipokuwa na mapato ya 500,000 alitoa sana. Sasa na 1,000,000 hawezi kutoa. Naomba Baba Mwenyezi Mungu rudisha kipato chake chini apate 500,000 hiyo hiyo. Akasema Father, stop that. Acha, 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 acha. Kwa hiyo tunaingia, tunakaa mkao wa kutoa, mkao wa kusaidia shughuli za kanisa ziende mbele. Tunakaa mkao wa heshima. Nilitembelea kanisa moja Dar es Salaam, nikakuta kibao kimeandikwa na hayo maneno nikayanukuu: mavazi ya heshima kanisani. Tunakumbusha waamini wote wakija kanisani Dominika au siku za maadhimisho ya ndoa au maadhimisho mengine yoyote, mvae mavazi ya heshima kwa Mungu na kwa wenzetu. Mavazi yafuatayo tunahesabu kuwa sio mavazi ya heshima. Kwa wakina baba, kusuka nywele, kuvaa hereni, kuvaa mlegezo inaitwa katakei, kawash, suruali fupi sana au bikona, vesti na kaptura. Kwa wakina mama, kuvaa suruali za kubana sana, bangili au cheni za miguuni, sketi fupi za kubana vimini, blouse fupi za kuacha nje kitovu au mgongo inaitwa vitupu, sketi mpasuo mkali nyuma au mbele, kofia za kepu, nguo nyepesi za kuonesha maungo, vitambaa vya kujifunga michoro mbalimbali viganjani hata mgongoni kama ayo. Wasimamizi wafuatilie kwa makini jambo hilo. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno niliyoyakuta katika kanisa moja kule Dar es Salaam. Kwa hiyo tunakaa mkao wa heshima, lakini tunakaa mkao wa kula. Mkao wa kanisani ni mkao wa kukomunika, ni mkao wa kukomunika. Namna ya kutoka, utoke umebeba ujumbe. Hata kwenye basi au daradara, utoke wakati linaenda, unangoja linasimama. Usitoke kabla ya maadhimisho ya misa. Usitoke kabla ya maadhimisho ya misa. Kitendawili, kitendawili. Aliingia kwenye nyama akatoka bila kula. Naomba jibu ama mji. Aliingia kwenye nyama akatoka bila kula. Naomba mji. Minziro. Asante sana. Mtakuwa Minziro miaka kadhaa. Asante. Jibu ni kisu. Kisu kinaingia kwenye nyama kinatoka bila kula. Sasa na sisi tunapoingia kanisani hapa, tunaingia tunategemea kupata baraka. Na matokeo ya baraka ambayo masista wamepata ni hili hekalu zuri, ni hili kanisa zuri. Wameingia wamesali, wameingia wameomba, na Mungu amejibu maombi. Yeye aliyeumba sikio anasikia, Mungu amewajibu. Naomba tupige makofi. Unaingiaje? Unakaaje?
Waliongea wakamaliza kula saa 6 usiku, wameongea wakaenda kupumzika. Baba Mtakatifu akaenda sehemu aliyomwandalia na askofu mkuu akaenda kwake. Lakini baadaye askofu mkuu akaanza kuzunguka na sali rozari, akaona Papa anapolala taa zinawaka na ni saa 7. Akasema kuna nini? Kwenda kuchungulia, bahati mbaya pazia ilikuwa haikupigwa vizuri, akaona kitandani Baba Mtakatifu hayupo. Kuangalia angalia, kuna kanisa dogo lilikuwa taa zinawaka, akamkuta Baba Mtakatifu yuko mbele ya tabernakulo amelala anasali. Mbele ya tabernakulo amelala anasali. Ndio maana nasema yaliyomo kwenye kanisa yanaongea. Hawa wakalala wanasali namna hiyo hiyo, usiku wa manane wanaamka na kusali, mtindo ni huo huo, wanalala chini hata na kusali, na kule kusali kuna matokeo makubwa. Ninaomba tunapofanya ufunguzi wa hili kanisa tuangalie tunaingiaje, tunakaaje. Ni mkao wa kushukuru. Kuna baba mmoja nilimwambia, akasema samani, ilikuwa ni Christmas. Akasema mke wako amekohoa sana kanisani, naomba umnunulie dawa. Akasema Father, hiyo ni kawaida yake, anaponunua nguo mpya ya Christmas ndo anakuwa na kikohozi. Tunakaa kwa heshima, tunakaa kwa kuabudu, tunakaa kwa kushukuru. Shukuru, barabara ni ndefu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni kwa kunisikiliza.